Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, kama ushai kuwa na mtu umeenda mahali alafu unapata kuna umbwa inabweka it's towards the person, ama umeinvite mtu kwenu unapata umbwa iko too much kwake, wacha ku assume kila kitu iko sawa. Hakunanga mnyama yuko innocent kama umbwa. Kama mtu ashai kuwa involved na anything spiritual, anything easy rituals watu hufanya, umbwa haiwezi kuwa rafiki yake, na umbwa huwa haifichi. Alright, now you know. Yes, so leo ni update, quick update ya nini na quick happen. Watu wangu, mkiangalia kwa website ya hey, hapa okay, mkiangalia kwa website ya detention ya hapa Dubai, kuna base fulani inaitangwa Al Awir. Okay, hey, and then tu ukipata tu time enda u Google Al Awir uangalie maswali hey. Watu wamejaa hapo, oh please, oh niko na mtu wetu alishikwa huko miaka 2 imeisha, niko na mtu wetu anaitwa hivi. Watu from all over, mostly kutoka Nepal, China, India and Niger, Cameroon, Ghana, wamejaa hapo. So of course watu wangu mi nimepata maswali mingi sana, okay, kuhusu nini imekuwa ikihappen na any update, watu kama wameachiliwa, wanadeportiwa when. So of course siwezi kaa hivi ni assume, I have to kidogo kidogo ni dig nijue nini inaendelea, ma update hapa na pale, yeah. And of course watu bado wako pale, and for you wale wako Kenya wana, you guys, you're worried about watu wenu, ni poa mjue kitu ya maana sana. Wale watu wote mnasikia wako detention, kesi zao zinaweza take time sana. That unasikia watu wanakaa pale hadi mwaka, miaka 2. Reason why is because mostly hii detention yao say after wamepelekwa Abu Dhabi kurudishwa hapa quick fast, detention yao majamaa haiwork na vitu zenye zinahusiana na CID hapa sana sana. Detention yao hiyo deportation hiyo mostly huko Al Awir, wako much into wale watu wako na issue na immigration, okay, and that unapata wale watu wameshikwa airport, wanapelekwa hapo, wanatulia hapo kidogo, wanaangalia angaliwa nini, calls pale na pale, hauna lawyer, okay perfect. Sasa huyu kama una lawyer unawekwa hapo pending, kama uko na lawyer wanaharakisha kesi yako. So wale watu wako na malawyer ndo wana mostly unapatanga wazungu wazungu, wale wameshikwa wakifanya tu biashara haramu haramu hapo. So wao kwenye wako na malawyer wana afford malawyer ndo wanashughulikiwa haraka haraka, kudeportiwa haraka haraka. Lakini kama huna lawyer umeshikwa airport, ushaikuwa umebaniwa, maybe ulikuwa unafanya transit hapa unashikwa. Alafu watu wangu venye mi huwaambia kila saa mazee, usiwahi jiinvolve na biashara mbaya hapa, na nitaishi kuambia hivyo, okay, over and over. Usiwahi, kama unatafuta kazi yani imeshindikana, usiwahi kuwa tempted kufanya kazi zenye unajua kuweka kwa shida, kwa sababu watu wangu, tuongee tu kweli manze, consulate yetu manze kidogo sidhani itakuokolea. Mnaona venye gava yetu iko manze, wanajifikiria tu wenyewe. So who are you ati umeshikwa hapa Dubai wakuja kusaidia? Sad sana. So wale watu wamekuwa wanakuwa wakifuatilia watu wao. Hiyo kesi iko, hiyo ni kesi ya CID hapa, washawa submit wako pale. So wakishamaliza hao watu wa immigration, so ndo watakuja hii ya CID. This is an internal issue, okay. So I believe cause ime take now this will be the third week I believe, eh? Juu ile bunch ilishikwa yenye watu waliona kwa mitandao kwenye walikuwa wameshikwa before hao, like a month before. So inaendanga hivyo, hakunanga ati nyinyi umeshikwa na same thing nyote mnapana, hii kwa step to step. Alafu majamaa wako fair sana, hiyo hii wako fair, hawana ubaguzi hivyo ama no. Wali hiyo story ya kugeneralize nimetry kuongea na one and two, na haiko.
Haiko anymore. So venye niliwaambia tu, kuna wale wenye maybe watasamehewa kidogo kama ashaifanya kazi hapa before, lakini kama ni kazi yako ya kwanza, mazee, noma. But nikiongea hizi story zote niko confident kwa sababu nimeongea na one of CID hapa Peshte na yeah, of course and hii gava hapa ipendi mtu akiwaongelelea, na wenye wanaishi hapa wanajua wao ndo wanapenda ku break the ice, don't wapendi usituongelee sisi. Alafu hapo ongeangi kwa media, hapa ni action. Unapatanga tu uf, isha happen. Hapa hakuna kuwekaweka vitu kwa mtandao wana hiyo time, na kama anaweka Kiarabu, kama hujui kaa mbali. Okay, so I hope mtulie. Najua na watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali, siwezi kuwa najibu moja, niko na watu kama 50, so nitaijibu aje? Niweke tu hapa at least kila mtu akuwe well updated, but I believe by the end of next week watu watakuwa washapatana, watu wao watakuwa washaanza kucommunicate. Yes, but so far so good, so far vitu ziko sawa, zimewekwa pale and wacha niguzie kitu ingine ya maana sana, najua watu wakujua. Hey, serikali yetu, watu wangu, a month, is that a month? Let me say a month before maandamano. It's a month, watu wangu, I don't know, but before maandamano kulikuwa na kesi haikujulikana, na maybe by the time naeka hii video watu mtakuwa mshajua. Kuna video ili circulate, no, si video ili circulate, kuna ka information kalileak mahali, kuna one of hawa wa ministers wa Ruto, jamaa wa roads alishikwa airport. Unajua airport hapo wanaangalia sana. Apparently alikuwa na pesa in cash mazi, hiyo ni milioni 2 USD, haiko in Kenyan shilling, iko in USD. Watu wangu, ni aibu sana kwa sababu kama nakumbuka, mimi nashinda nikiongea story ya hii ile floods iliniuma sana. Ile time ya floods hii nchi ilipia Kenya 15 million, alafu mnashika one of the minister hapa na cash 2 million anakuja kuspend hapa. Hadi hao wasa wakikushika, yani wanakuangalia wanasema, "Really? It's not fair." Si fair kabisa. Ah, sijui venye hiyo story itaenda, sijui maybe watu watafikiwa na hiyo story, but mi nimeipata tu kwa undani kwa sababu kuna watu huko tunajuana huko, so yeah, ni sad sana. Na ule jamaa pia nauliza huyo CID, nikimuuliza hiyo story ananiambia, "You guys, you have a lot to deal with. Kama watu wenu ndo wanafanya vitu kaa hizo, ni noma." Hey, minister mzima mazee, unabeba pesa kaa hiyo ya kufanya nini mazee? Hapo unaleta ya kufanya nini? Biashara watu wanafanya, people, watu wanakuja na pesa hapa, but they wabebangi in cash, they air the money, wanakuja kuzitolea hapa. Wewe unabeba mfuko hivi, yani USD 2M, hey, wewe uko sawa. Okay, anyway, hayo tu kwa sasa watu wangu. Kaa kuna swali yote eka hapo, uliza, nitaweza kuzianalyze. And every day, watu wangu, try something, everything will be okay, okay? And be so prayerful. Try something, usiombe tu na ukae, no. Na usiambie mtu akuwekelee mikono ati sijui akuombea akuwekelee mikono yake. No, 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 no. Omba tu kwa Mungu direct and kila kitu kitakuwa poa. Try and one day you never know.